Alright, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana sana popote pale ulipo, na endelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Masanja Television. As you know, sisi kazi yetu tu ni moja, kuhakikisha kwamba tunakuletea all infos worldwide, na siku ya leo tuna hii hapa ambayo kwa sasa hivi inashika sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni issue ya Diamond Platnumz kuposti cover yenye listi za nyimbo zote za Harmonize ambazo amezindua albamu yake Jumamosi hapa tarehe 14 mwezi wa 3 2020. Kizuri ni kwamba Diamond Platnumz ameweza kuandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram kwamba make sure you download, stream and share brand new album from Harmonize TZ. Afu hashtag Afro East available on all digital platform now worldwide. Alafu hashtag tena nyingine Konde Boy, hashtag nyingine Konde Gang. Mtazamaji wa Masanja TV, kumbuke kwamba Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, wakati Harmonize anafanya mchakato kutoka WCB, kulikuwa kuna marumbano ya hapa na pale, tulikuwa tunayasikia, tunaona na tukajua labda haitokuja kutokea Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kupostiana au kuwa jirani kwa mfumo wa aina yoyote. Kwa hivyo basi, kwa hili suala imekuwa kama surprise, imekuwa kama kitu fulani cha tofauti zaidi. Kizuri ni kwamba Rayvanny ambaye alifanya mahojiano kupitia kituo fulani na alifunguka vitu vingi, na alisema yeye kwamba kipindi ambacho Harmonize anatoka WCB, wao walikuwa wanafanya mawasiliano sana, bwana hivi na hivi, walikuwa wanaongea hadi zaidi ya masaa. Ilipofika time Harmonize ametoka pale WCB, mawasiliano yakakata na ikaonekana kama Harmonize bado amemdisi Rayvanny kwenye show yake ambayo alifanya pale Mbeya mjini. Kwa hivyo basi Rayvanny siku ya leo baada ya Diamond Platnumz kuandika ujumbe huo, amekomenti na kusema that is how supposed to be done. Huyo ni Rayvanny, alafu akaweka vi-emoji vya moto na emoji kimoja cha love, yani kuonyesha kwamba Diamond Platnumz alichokifanya that is the best, yani ame appreciate, au sio? Bila kusahau pia Shilole naye akakomenti na kuandika safi na kuweka emoji za love. Faiza Ali na watu wengine wote wakubwa wakubwa wameweza kukomenti kuonesha kwamba Diamond alichokifanya it is a big step na kuonesha kwamba bado ana upendo kutoka kwa Harmonize. Wewe ambaye unaitazama Masanja TV sasa hivi, una kipi cha kusema? Basi comment hapo chini. Mimi naitwa Nico Makasi, unaweza kunifollow zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama DJ9TZ, yani unaandika DJ_9TZ. Ile 9 unaweka maneno alafu unaweka 9 na TZ. Utanipata vizuri Facebook na Instagram. Bye bye kwa wakati huu hapa. Enjoy.